Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Urusi inasema matumizi ya makombora ya masafa marefu ya Marekani dhidi yake na Ukraine yatasababisha majibu yafaayo na yanayoonekana. Shambulio kama hilo ndani ya ardhi ya Urusi litawakilisha ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani na satelaiti zake katika uhasama dhidi ya Urusi, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ilisema. Rais Joe Biden aliidhinisha matumizi ya makombora kushambulia shabaha ndani ya Urusi katika mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani miezi miwili kabla ya yeye kuondoka ikulu ya Marekani. Haijabainika iwapo mrithi wake Rais mteule Donald Trump alishauriwa au iwapo atashikilia uamuzi huo baada ya kuahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Ukraine imekuwa ikitumia makombora ya Marekani yenye uwezo wa kufikia hadi kilomita 300 sawa na maili 190 pamoja na makombora ya Ufaransa na Uingereza ya Storm Shadow ya masafa marefu, lakini washirika hao wa Magharibi waliizuia Kiev kushambulia ndani ya Urusi kwa makombora hayo. Uamuzi wa Biden wa kuondoa kikwazo hicho kwa upande wa Marekani umekuja wakati ambao vita hivyo vimeingia siku yake ya 1000 siku ya Jumanne hii. Urusi ilifanya uvamizi mkubwa nchini Ukraine kuanzia Februari 24 mwaka 2022. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.